Sina vifaa, lakini nilidiriki kwenda usiku kwa mwanamume mwingine alikuwa anapenda sana wanawake, yaani kuna wanaume wengine wanapenda sana mwanamke akiwa mjamzito.
Wanapenda?
Nilienda, kuna wanaume wanapenda sana wanawake wajawazito. Kasema nilimpata nikaenda kwa sababu ili tu nipate nini? Nipate pesa ya vifaa vya uzazi. Sikutaka lakini nilienda.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume ambao wanapenda sana kutoka na kimapenzi na wanawake ambao wana wajawazito.
Yeye wanasema hata mimi washanitokoza wengi sana. Wanakwambia na joto, sijui ana bana, sijui nini hivyo. Ni uzinzi tu.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo?
Wanapenda kwa sababu mwanamke akiwa mjamzito, ile mtoto ana nywele nini inakuwa kuna kwa moto.
Tena.
Ile joto lile, ya wanaume wengi wanapenda hivyo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive interview tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Baby Nai, au sio bwana? Dadake na Harmonize. Watu wengi wanamuita hivyo kwamba ni dadake na Harmonize.
Yeah,
Sasa tunataka tufahamu vitu vingi sana kutoka kwake na kwaje kwaje, lakini pia mwezi huu amejipangaje? Mambo vipi?
safi.
Uko mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, uzima ndio kila kitu. Mengine yote yapo tu.
Nadhani kwa mwaka huu 2024 ndo mara ya kwanza kukutana, kama sio mara ya kwanza basi mara ya pili. Vipi mwaka huu?
Nalea, si unajua kama nalea? Na ukilea mwanamke lazima apige chini kwanza, lazima akae chini atulie, kwa sababu unaacha vitu, unaacha kila kitu kwa ajili ya kumwangalia mtoto. Umeelewa? Kulea afu na hasa tukiwa masingle mother. Basi unaacha kila kitu, unaacha urembo, unaacha yani mabango, unaacha everything, upo busy na kulea mtoto. Anayejua thamani ya kulea mtoto. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho inatakiwa ukiache ukiwa unalea mama? Kama mama inabidi hiki hapa usiguse kabisa.
Vitu vingi natakiwa uache kama kuku, kama nilivyosema mimi ni single mother, kwa hiyo nalea mtoto wangu mwenyewe pasipokuwa na baba na nanyonyesha. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa nikiache kabisa kuweka mahusiano na mwanamume na wanaume wengine. Yes, na mimi namshukuru Mungu nalea kizamani.
Okay.
Mpaka mtoto wangu anapotembea miaka 2 ndio tutaendelea na maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Mbona unasema upo single mother?
Hey, single mother kama kawaida.
Kwa nini kama kawaida?
Sasa hivi wanawake tunazaa kwa faida zetu wenyewe.
Okay.
Ya nilibeba bango, nikakosa mume, nikapata mtoto, namshukuru Mungu.
Ulibeba bango ukakosa mume, ukapata mtoto. Mtoto alitokana vipi?
Atoka na bango.
Alitokana na bango.
Kwa sababu mwanamume nimempata kwa ajili ya bango.
Okay.
Lakini mwisho wa siku upata ujauzito, akwambia kakutelekeza. Ni kitu cha kawaida. Unajua sasa ukaa nikaja kusema kaka huyu media mimi nimeachwa. Kwa sababu wakati mjamzito media nyingi sasa zilikuwa zinanitafuta. Kwa nini Baby Nai amebeba bango na sasa hivi mjamzito akapata mwanaume amekuaje? Lakini nilikuwa nakataa kwa sababu ni changamoto wanawake wengi sana. Umeelewa nikisema Afrika. Umeelewa? Changamoto wanawake wengi. Hata viongozi ambao tunao waliosimama sasa hivi wengi wamelelewa na mama zao peke yao. Kwa sababu ni siwezi hata siku moja nikaja nikalia mie nimeachwa, nitaonekana mpumbavu kwa sababu mimi leo nimeachwa, nimetelekezwa, nimejilea ujauzito mwenyewe, lakini nilikuwa na nafasi ya kulea ujauzito wangu na biashara yangu. Hata kama nitakosa vingi ambavyo nilikuwa navipata kabla sijapata ujauzito, lakini kidogo ambacho ninacho niliweza kulea ujauzito wangu na mpaka leo namlea mtoto wangu. Kwa hiyo hata siku moja siwezi nikasema nikalea. Hata wewe ndugu mtazamaji, huenda babako hajakulea. Lakini usipe wala nakushauri usije ukampa ukawanyima mapenzi watoto wako. Kama babako hakukulea basi wewe wape mapenzi watoto wako. Kwa hiyo hata siku moja nilitafuta media nyingi kati ya ujauzito, hata siku moja sasa nikakaa mimi hapa jamani nimeachwa, sio nini nini. Tukienda kliniki kukutana na kina mama. Yaani wewe una hali nzuri. Mama anaenda kujifungua hana hata vitu vya vifaa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeongeza familia, sijapunguza familia. Hakuniachia ukimwi, kaniachia mtoto. Mimi namshukuru na aende tutalea.
I say imekuwa ni story nyingi sana kwa masingomaza kusema kwamba wamekuwa wakijifariji kwamba mimi hata ukinipa mimba mimi nitalea tu mtoto.
Kwa sababu watu wengi labda wanatolea mfano wasanii wamelelewa na mama zao tu hadi wamefika hapo walipo. Unahisi kuna mchango gani ambao nyinyi mnaupata ndio maana mnajivunia sasa kwamba hata kama mkiachwa mna uwezo wa kulea watoto?
Mimi mama mtoto wangu ningepata leo ni mmoja, lakini mwanaume anaweza kazalisha sehemu tofauti tofauti. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimepewa ujauzito, siwezi kuitoa ujauzito. Umeelewa? Lakini baba anaweza kukataa mimba. Siwezi kumuua mtoto wangu, lakini baba anaweza akamtelekeza mtoto mwisho hadi mwisho. Tunajifariji kwa sababu sio tatizo la mtu mmoja, ni tatizo la watu wengi. Kuna kipindi wakati ujauzito, waandishi habari sikutaka kuwaita, tulikuwa niliongea na wajawazito wenzangu, tulikuwa tunafanya mazoezi kila Jumamosi, tukutana wajawazito wote, tulikuwa tunafanya mazoezi. Ni wengi sana, na ukikaa chini kila mmoja akikuelekezea changamoto zake akamtelekeza. Nikwambie kitu, yani kuna dada mmoja nilimuonea huruma, ni mwanamume wake wa ndani ya ndoa, amezaa watoto watatu na ile mimba, lakini mwanamume kamtelekezea. Itakuwa mimi tumekutana tu bahati mbaya hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo tunajipaga moyo masingo mazo, na sikufichi, siku zote Mungu anatuona sana. Anatuona sana, anatubariki sana. Mimi nililea mimba yangu mwenyewe na mtoto wangu mwenyewe sasa miezi 6. Namshukuru Mungu, hata kama nitakuwa nimekosa kikubwa, lakini kidogo nakipata. Namshukuru Mungu.
Mpenzi mtazamaji, huyu anaitwa Baby Nai, ni mama ambaye alijitokeza mtandaoni akitembea na bango ambalo lilikuwa na ujumbe ambao akiwa anatafuta mwanaume wa kumuoa, na mwisho wa siku anasema kwamba alikosa mwanaume akapata mtoto ambaye hadi sasa hivi ana miezi 6. Kwa experience yako umeenda kliniki, umekutana na wajawazito wako wakati unataka kujifungua mtoto wako, ni kwamba ulikuwa unaona asilimia ngapi ambazo wanawake wanahangaika kwamba wametoswa au wametelekezwa mimba?
Aise ni wengi. Yaani tunaweza tukaenda labda wajawazito 70 waliokuwa na faraja na wanaume zao wanaweza kuwa labda 10 au 5 kwenye 70.
70.
Ndio maana akasema mimi wakati ujauzito sikuweza kujitokeza kwanza kulia. Ningewavunja moyo sana hawa kina mama ambao wanahangaika peke yao. Nikasema namba nikae nitulie, kwa sababu ni janga la wanawake wengi. Na sio hapo tu, hata huko kina mama zetu, akina bibi zetu, hizo tabia za wanaume kukataa ujauzito, kukataa mimba, kukataa watoto ilikuwepo. Umeelewa? Kwa hiyo sio janga la sasa hivi. Umeelewa? Ndio maana kwenye ujauzito nilikaa kimya, sikuwa kuonekana, sikuwa kufanya chochote, kwa sababu yani naona wanawake wanavyo struggle. Utakuta mwanamke ana mimba kubwa, amebeba beseni kubwa la mboga anauza. Wanawake wanateseka sana, umeelewa? Lakini kuna wanawake wengine, kuna dada mmoja akaanza, mimi sina vifaa, lakini nilidiriki kwenda usiku kwa mwanamume mwingine alikuwa anapenda sana wanawake, yaani kuna wanaume wengine wanapenda sana mwanamke akiwa mjamzito.
Wanapenda?
Nilienda, kuna wanaume wanapenda sana wanawake wajawazito. Kasema nilimpata nikaenda kwa sababu ili tu nipate nini? Nipate pesa ya vifaa vya uzazi. Sikutaka, lakini nilienda.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume ambao wanapenda sana kutoka na kimapenzi na wanawake ambao wana wajawazito.
Yeye wanasema hata mimi washanitokoza wengi sana. Wanakwambia na joto, sijui ana bana, sijui nini hivyo. Ni uzinzi tu.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo?
Wanapenda kwa sababu mwanamke akiwa mjamzito, ile mtoto ana nywele nini, inakuwa kunakuwa kwa moto. Kwa ile joto lile, ya wanaume wengi wanapenda hivyo.
Tena kwa wewe kuna baadhi ya watu walikutongoza wakati una ujauzito.
Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Tena wengine wazuri tu na watu maarufu na watu ambao ni hivyo hivyo.
Na ukiwaambia mimi na tumbo langu nafanyaje?
Yaani hawaelewi. Unajua kama nilivyosema maamuzi ni kuchagua. Mimi nilichagua tu nikae nitulie tu nilee ujauzito wangu, namshukuru Mungu hivyo. Lakini wapo wanaume yani wanapenda sana wanawake wajawazito wapo.
Na kwa mfano kama ukitoka na mwanaume ambaye sio baba wa huyo mtoto, vipi mimba haiharibiki?
Kwa nini iharibike? Kuna machangudoa na mimba wanafanya mapenzi mpaka wanaenda kujifungua, wala haiharibiki. Ndio maana nakwambiaje, Mungu anatuona sana. Changudoa ipo pale anafanya mpaka mimi mpaka nani. Charity, mbebeze mtoto jamani, nalea ndugu mtazamaji. Mbembeleze mtoto, mbebeze mtoto. Umeona? Kwa hiyo changudoa yule anafanya vile mpaka anajifungua. Lakini wala hana shida. Lakini mimi niliogopa magonjwa, nikapima, nikaonekana sina HIV, sina kaswende, sina gono. Sasa naweza nikafanya hiki kitu, Mungu kaniepusha hapa, nikaenda kupata maradhi. Kwa hiyo nilikuwa namhofia sana mtoto wangu wa tumboni, yeah.
Ni kwamba wanataka kutoka tu na mwanamke ambaye anashakuwa mjamzito. Kwani huwa wanatoa dau kubwa sana wanasema.
Na kutangazia dawa, kuna mmoja nitangazia dawa milioni 5.
Sasa mtu anakuambia milioni 5 ana changamoto gani huyo? Wanawake wote na tumbo langu mimi lote lile kubwa. Kuna nini kama sio kuna maradhi, kuna changamoto gani?
Okay.
Yeah, kwa hiyo mjamzito si waganga wao sijui hivyo.
Lengo alale na mwanamke ambaye mjamzito. Hakuna imani za kishirikina kweli?
Sijui, sijui. Kuna kama moja nisumbua sana. Nipo tayari kama umetelekezwa, nipo tayari hata kukaa na wewe, kuishi na wewe hivyo mpaka mtoto anapozaliwa hivyo. Yeah, wapo wanaume design hiyo kabisa wapo. Hata hapo ninavyoongea hivi wanawake wengi wanaoangalia Maks Media wataweka comment zao hapo.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji, kuhusiana na hiki ambacho Baby Nai anakizungumza, kama unakifahamu unaweza kashuka na comment yako hapo ujue kuna nini, siri ya hii ipo vipi, au sio bwana? Tupo na Baby Nai ambaye ameniambia mimi nilikuwa sijui hiki kitu amekuja kunisanua mama yangu hapa, ambaye alitembea na bango ambalo hadi sasa hivi faida yake ni mtoto.
Of course faida yangu sijapata faida nyingine kikweli. Faida yangu ni mtoto.
Okay.
Na ni faida kubwa kuliko faida zote hizo. Kuliko vote. Ana hivyo vitu vingine vyote ni anasa. Lakini namshukuru na nilikuwa sina mtu wa kiume, nimepata mtoto wa kiume. Yaani sana muhaya.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu mwayo umemjuaje kama saizi mawasiliano hamna?
Kama nilivyozungumzia, yani mwanamume yupo tu. Sema hana mpango.
Hataki kulea. Hana mpango na kulea mtoto.
Hana time.
Ah bwana, acha uongo.
Yeah. Hana mpango.
Nakusikia hapa Baby Nai.
Na hii na nitaipost status na view kila chochote ambacho mimi nitaika.
Yaani mwaya kweli atelekeze mtoto, hata mtoto wenyewe HB kama yule.
Labda mwa wa Kimbiji utajuaje? Kuna wengine wewe, mfano wewe si Muhe, unajua mimi Muhe jina sijui kuongea Kilugha, lakini babangu ni labda Muha Kimbiji.
Okay. Unahisi kwa nini hataki kukutunza?
Niliamini hata mimi pia Muhaya waga hawatupi damu. Niliamini ipo Muhaya Mchaga hatupi damu. Kwa mara kwanza mimi simuelewi. Simuelewi.
Kwa nini amefanya hivyo?
Basi na mtoto kafana naye copyright.
Okay. Hajawahi kumuona mtoto?
Alishakuja mara moja kumuona.
Ah. Kitu gani ambacho alikwambia baada ya kumuona mtoto akaona anafanana damu yako?
Ni damu yangu.
Kingine?
Basi akamletea nguo mtoto tukaondoka, mpaka leo sijamuona tena.
Oh.
Yeah. Majukumu, anakimbiaga majukumu ya kulea.
Oh, anakimbia maji.
Baadaye mtoto wangu nyingi. Yeah.
Baadaye tunaanza kulia, wazazi hatupendi.
Mimi namkubali sana Omar Limpozi. Endelea msimamo wako. Yaani sasa hivi mwanamume unamtekeza mtoto baadaye mwanangu afu joto akataliwa uga na riziki sana. Yeah, tutakutana uzeeni.
Okay.
Yeah.
Asilimia kubwa nasemaga ukipata mtoto unapata riziki. Vipi kwa upande wako, sababu wewe ni mfanyabiashara hapa, nataka tufahamu kuna riziki yote iliyoongezeka baada tu ya kupata mtoto?
Ah, riziki zinapungua sana.
Inaongezeka na
Unapata riziki zinapungua. Unapata tu riziki. Mfano kama mimi wakati kabla sijashukuru nilikuwa nasafiri, naenda Dubai, naenda swapi.